Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Still kwenye backstage ya Harmonize na niko na Harmonize mwenyewe. Ama inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Yeah.
Ongera sana. Hiki kitu unakifanya, pengine wewe unaweza kuhisi labda unaifanya kwenye udogo, lakini it's a very big thing. Bonge moja la issue. Kwanza nini huwa kinakuja unapoona watu wamefurika na wapo hapo kwa ajili yako?
Kwanza namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bless wasanii wenzangu. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sio kitu rahisi. Yeah.
Unapokuwa una select wasanii wa kuja kushare nao stage, huwa unazingatia nini sana?
Sio mimi, timu iliyokuwa nyuma ndo wanafanya hayo mambo. Management is team ndo wanafanya hivyo. Mimi sihusiki kabisa.
Sana. Harmonize ni moja kati ya kitu ambacho kinafanyika kila mwaka pia. Na mara nyingi umekuwa ukisema kwamba unatamani ikue ikue ikue. Kuna kipindi ulipost picha ya uwanja wa Taifa na ukasema my dream. Najaribu kuiconnect na Harmonize. Sijui kama inaendana, lakini point yako ilikuwa ni nini pale?
Well, niliandika nikaambia watu kwamba nataka kufanya show uwanja wa Taifa na that's one of my dream and nafikiri ipo siku litafanikiwa. Yeah.
Ipo dream ni kuujaza ule.
Yeah, that's my dream.
That's one point sana. Tumetoka toka Dar tumekuja Songea, kumekuwa kuna vitu vingi sana. Na hiki ni vitu ambavyo kila anayemuuliza kama ananikwepa, nadhani kwa sababu wewe ndo unakisema unaweza ukanipa majibu sahihi. Unamuita sana Jomeka shemeji. Hii imekaaje?
Namna natania tu. Ni mwanangu Darini, tunataniana tu. It's not a thing. Hamna chochote ambacho kiko serious. Tutaniana. Yeah.
Mondi kaachia ngoma mpya. Kwenye ngoma yake kuna mstari unasema mapenzi yalimfanya Hamo akasababisha Mwarabu atimuliwe. Hii ilikuwa gani story tu kwamba pengine sababu ya Mwarabu Fighter kuondoka WCB ni Harmonize kwa sababu ya mambo ya Sarah na nini. Mpaka ameandika Mondi, imeonekana kwamba kumbe ilikuwa serious hivi eh? So tunaweza tukaiweka sawa hivi.
Nadhani kwangu mimi si chochote. Labda kumuuliza ni Diamond labda. Ila mimi si chochote. Mimi mwenyewe wimbo nimeusikia tu kama ulivyosikia wewe. Sasa nikizungumza chochote nitakuwa muongo. Yeah.
So mwezi wa Ramadhani unakuja na moja kati ya vitu ambavyo huwaga watu wanavizingatia sana ni mtu anapokuwa na mpenzi na hawajafunga ndoa. So huwaga inachukuliwa kwamba kama hajafunga hivi, huwaga wewe umejipangaje kuupokea?
Well, mimi nimejipanga vizuri, alafu pia inavyokuja Ramadhani kwa mke wangu anasafiri, kwa inavyokaribia mwezi Ramadhani tukirudi huku tu anasafiri ili niweze kufunga vizuri.
Wakati unapost picha ya wewe pamoja na Mr Blue, watu kama walidata hivi kwamba Harmonize anaamua kuonyesha watu kwamba hanaga noma na mtu, kwa sababu Blue anaonekana sana na Ali. Target ya kupiga kazi na Mr Blue ilikuwa nini kabla sijaja kwenye caption yako?
No, mimi sina tatizo na mtu yote. Mimi ndo kwanza msanii mchanga naanza. Hata huyo Ali mimi sina tatizo naye. Au ushakusikia siku mimi na tatizo na Ali? Amna, mimi ndo kwanza naanza, kwa sina tatizo yote. Sina tatizo na mtu.
Kwenye ile caption na baadhi ya picha ambazo unapost huwa kuna hashtag ya Bongo to Lagos. Hii caption, hii hashtag huwa inamaanisha nini?
That's my next project. In the next album yangu inaitwa Bongo to Lagos. Tunaikutanisha East Africa na West Africa pamoja. Yeah.
Na kwa nini Bongo to Lagos?
Well, ni muda sasa hivi wa Nigeria pia nao kuona flavor yetu sisi. Lakini pia ni muda pia uko collaborate kuonyesha watu Tanzania na East Africa kuwa collaborations zinawezekana. Sasa East Africa na West Africa ni kitu kimoja. So everything is possible and kuintroduce Bongo Flava kule pia. So kutakuwa na wasanii wa Bongo Flava wengi, kutakuwa na wasanii wa Nigeria wengi kwa pamoja kwenye albamu yangu. Yeah.
Kuna tegemea kutakuwa kuna ngoma ngapi pia?
Albamu yangu itakuwa na ngoma 10 if I'm not mistake. Kama zikiongezeka nitakwambia, lakini haziwezi kupungua.
Na zile ngoma ambazo tulifanya na Baba na Burna Boy ambazo zilishindwa kuingia kwenye mixtape zitakuwepo huku pia.
Wenda. Wenda. Ila bahati nzuri mimi nimekuwa na rekodi sana mara kwa mara, so you never know. Yeah.
Kuna any collab za wabongo ambao tunaweza tukawa mention by now?
Well, sio sehemu wakati rasmi commercial, lakini Babylon Beast atakuwepo kwenye album pia. Yeah.
Tulipokuwa, I don't know chuo kinaitwaje, but tuliongelea kuhusiana na Harmonize Foundation, na mimi niliona ni kitu kikubwa, so tunaweza tukakipublish by now kwa sababu wewe ulianza. Imekaaje hii pia?
Itakapokuwa wakati tayari sema kuzungumza kwenye media tutazungumza. Ya ila nilikuwa nazungumza na watu ambao walikuwa pale.
On point. Umekuwa pia ukionekana ukitoa sana misaada kwa watu, which is a good thing. Na watu wanasema unajua anatoa huyu ni kwa sababu ametokea kule chini, so anakumbuka zile fadhila au anakumbuka yale maisha aliyoyapitia. Mimi naamini ni moyo wako. Nini huwa kinakusukuma sana?
Kama ulivyosema moyo wangu, lakini pia mimi nimetoka katika maisha magumu sana na bado sijawa tajiri, lakini naamini nikitoa kidogo napata kingi. Lakini pia naamini watu ambao nawapa ni kati ya mashabiki zangu pia. Lakini pia naamini dua zao sasa kunifungulia milango ya kufikisha muziki wangu au riziki yangu ndogo naipata ikawa kubwa zaidi.
Mixtape yako ni imeenda sana. EP I mean, imeenda sana. Lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana vinakufanya unakuwa mkubwa sana Africa. Mpaka wapo ambao waliwahi kudiss na wanaona kwamba ay my man, huyu jamaa anafanya kitu kikubwa sana. Sasa hivi unashindanishwa na Diamond. Huwa unaipenda hii?
No, sipendi. Disrespectful.
Huwa unaipokeaje mtu anapokufananisha naye, huwa unaipokeaje?
Siwezi kuchukia, lakini labda tu niambie watu ambao wanaandika comments na kuzungumza. Kwangu mimi sio kitu kizuri, kwa sababu no matter what, but Diamond atabaki kuwa Diamond, and hata mimi niwe, yani mi labda wanaweza wakawa wanafanya hivyo kwa kuhisi labda wanifurahisha. No. Me, I don't want to be number 1, I don't want to be number 2, I don't want to be number 3, I don't want to be number 4. I'm just doing my part. Nataka tu nifanye muziki wangu, I'm doing just my part. Nataka niache legacy. Hata siku nikiwa sipo duniani watu waseme kwa kulikuwa na Harmonize. Hata siku nikisema naachana na muziki watu wajue kwa kulikuwa na Harmonize, lakini siimbi muziki nije kuwa namba 1 au namba 10 au namba 20 whatever, but I'm just doing my part. So wanaweza wakawa wanazungumza hivyo wakahisi labda wananifurahisha, lakini binafsi hainifurahishi. Mimi naona kama wanatengeneza mazingira kama yani kama kumdisrespect mtu ambaye alimuona Harmonize na akasema Harmonize ana kipaji akanisupport na vitu kama hivyo. So sipendi kuizungumzia sana hiyo kitu in deep, but I don't like. Yeah.
Umeisema vizuri, na since you don't want to talk about it in deep, let's not talk about it. Kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa napenda sana kutoka kwako. You are too mute when it comes kwenye vitu ambavyo vina negativity. But moja kati ya watu ambao waliwahi tunasemaje ku criticize kipaji chako ni Master J, lakini this time amekuwa na kifua mbele sana kusema kwamba wewe ndo the favorite artist wake hapa Tanzania. Ukikutana na ile comment yake kwako, what do you see?
That was one of my best, my bad moment, best bad moment. I don't want to talk about it. Najisikia vibaya sana, so sizungumza wakati mwingine kuhusu.
This time yeye akikusifia wewe kwamba wewe ni msanii wake bora, huwa una nini, somo gani unajifunza?
Namshukuru tu Mungu. Namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru na yeye pia kwa moyo wake wa upendo.
Ama ushai kufikiria kufungua labda label maybe au chochote ambacho kinaweza kasaidia wasanii au kusimamia uka own your own wasanii?
Bado sijafikiria. Record label ni issue nyingine. Natakiwa ujipange. Natakiwa ujipange kabisa, uwe na uweze kutoa pesa na vitu kama hivyo. So wakati ukifika, Mungu akinijalia, I wish, natamani, kwa sababu itakuwa ni njia moja wapo ya kusupport vijana wenzangu kama mimi nilivyosapotiwa, lakini muda bado.
We got a lot to talk, but one of it pia ni ulianza na Ricardo Momo ukaenda naye, baadaye tukashtuka ni Mr. Puaz, baadaye akapotea Mr. Puaz, this time tunaona meneja yako ni wa kike. Kwanza tuanzie hapa, nini kinafanya una change sana mameneja
Sihusiki na hilo swala. Sihusiki na hilo swala kwa sababu mameneja wanaajiriwa na management. Sihusiki. Mimi naambiwa tu utakuwa na huyu muda huu, utakuwa na huyu muda huu.
na haijawahi kuharibu kazi kwa sababu labda huyu alianza hii kiafu kime
Management yangu iko makini sana. Nadhani kile wanachokifanya huenda kwa 99% kinakuwa kiko sahihi. So nadhani mpaka wakifanya maamuzi yao basi nakuwa wamefikiria.
watu wanatamani watu wajue nini kutoka kwako ambacho labda pengine sometimes wana kimisjudge au hawakijui.
Wajue tu kwamba Harmonize, he's humble and I'm just doing my music and nahitaji support yao, aende kunisupport.
Nothing else. Ni mtu ambaye ana ndoto zake tu za kufikisha muziki wake pale ambapo anapohitaji. That's it.
Nice. Any exclusive about any biggest collabo by now?
Unajua collab kwa Harmonize sasa hivi zimekuwa ni kawaida. Namshukuru Mungu kwa hilo. Labda nikikutajia tu msanii fulani nimefanya naye collab wa Afrika, wewe msanii gani utashtuka nikikwambia nimefanya naye?
Labda nje ya Africa, that was my point.
Kwenye Bongo to Lagos. Exclusive zitakuwepo, yeah.
Point sana. Chochote ambacho unatamani kushare na sisi?
Kwa mimi nashukuru sana kwa support, endelea kunisupport. Harmonize na I got a long way to go. So ndo kwanza nimeanza tu. So naomba, I real real need your support. So endelea kunisupport, usichoke. Yeah.
Nice on point. Mimi nakutakia show njema na kila ambacho unakipanga kiendelee kukaa kama ambavyo umekipanga. Thank you for your time, bro.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.